Na wenyewe wengine wapo hapa mnawaona pembeni. Nafasi zile zinatolewa katika ngazi ya mikoa. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo watoto wa Mafia wataomba, watoto wa Rufiji wataomba, watoto wa Bagamoyo wataomba, watoto wa Kisarawe wataomba. Tumeelewana vizuri eh? Wakishaomba hapa wanakwenda kwenye interview. Tuchukulie mfano mwaka huu wale walioomba nafasi za magereza na polisi wanakwenda kwenye interview. Safari hii interview zimefanyika kwa njia inayoitwa elimination method. Nipigeni makofi naeleza ukweli. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo katika kila kikundi wamechukuliwa watoto 25 Mafia, 25 Bagamoyo, 25 Kibaha. Wanamepigishwa mstari hivi. Bwana, sasa tunaanza interview. Interview yetu ya kwanza ni kukimbia. Tumeelewana vizuri eh? Nadhani kama wapo waliokwenda hapa watasema wamepiga mstari pap, jamani tunakwenda mita 100. Nyinyi kutoka Kibaha, Bagamoyo, Mafia nani, piga mstari hapa. Inapigwa filimbi pap. Nafasi ziko ngapi? 25. Wenyewe wako 125. Tumeelewana vizuri eh? Unakimbia kule, atachukuliwa wa kwanza mpaka wa 25. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo papu, filimbi imepigwa, watu wameanza kutimua mbio. Wafika kule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 25, wa mwisho. Wa Mafia wameingia watano, inawezekana. Tumeelewana vizuri eh? Wengine waliotoka Mafia wale 20 hapo mwisho wa nini? Wa safari. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo kulikuwa hakuna upendeleo wa moja kwa moja kwamba wachukuliwe wa Bagamoyo waachwe wa Mafia, kwa sababu ilikuwa inakwenda hatua kwa hatua. Lakini ametoa ushauri Mheshimiwa mjumbe kwamba sasa twende tukaboreshe. Kwa hiyo tumepokea ushauri, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutakwenda kuboresha eneo hilo. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, naomba niwaambie maendeleo ya Mafia hayawezi kusimamiwa na mtu ambaye hana uchungu na nini? Na Mafia. Mimi ndugu zangu niwaambie, palitokea kimbunga Hidaya hapa mwaka jana. Kilitokea kikutokea? Hawa wote ambao niko nao walikuwepo hawakuwepo? Walikuwepo hawakuwepo? Mliwaona wakati wa kimbunga? Mliwaona wakati wa kimbunga? Mlimwona nani? Ndugu yangu, ndugu zangu, akujuae kwa dhiki ndio rafiki. Leo wanataka kuja kuchukua ubunge kwa kudai kwamba nyinyi ni ndugu zenu, wakati wa shida hamuwaoni. Panatokea misiba hapa mingi, tunaogopa. Mnawaona kwenye misiba, lakini rambi rambi ya kipanga. Ndugu zanguni, kwa sababu gani? Mimi ni kiongozi, lazima niwaonee huruma walio chini yangu, sio? Kuna wengine walikuwa wabunge miaka 5, mlimwona hata kutoa shilingi 2000 yake kuleta rambi rambi. Leo anakuja anasema na yeye CCM oye.